Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frateli Moses Ntinabo wa Jimbo Katoliki Bukoba. Nipo mwaka wa tatu teolojia katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Pendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumatatu tarehe 26 Januari mwaka 2021, juma la tatu la mwaka B wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Timoteo na Tito. Timoteo na Tito walikuwa wanafunzi na wasaidizi wa Mtume Paulo. Timoteo alisimamia kanisa la Efeso, yaani Uturuki, na Tito aliongoza kanisa la Krete. Mtakatifu Paulo aliwaandikia barua ili waweze kuwafunza na kuwaelekeza maklero na waamini wengine. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka kwa waraka wa pili wa Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 9. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Bwana aliwaweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama mwanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu, na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihameame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula waviwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Neno la Bwana. Pendwa mtazamaji, karibu kwenye tafakari fupi ya neno la Bwana tulilolisikia. Katika tafakari hii ya leo, tuongozwe na wazo kuu la kuwa mabalozi wa habari njema. Ni bayana kuwa Injili pacha, yaani Mathayo, Marko na Luka, zinasimulia jambo hili la Yesu kuwatuma mitume 12 katika kazi ya kuhubiri habari njema juu ya ujio wake. Ila ni Luka peke yake anayesimulia kwamba Yesu aliwatuma wafuasi 70 katika utume ule ule wa kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu na ujio wake, kama tulivyosikia katika Injili ya leo. Luka anaposimulia kutumwa kwa makundi yote mawili, ana malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuonyesha kwamba habari njema ilipaswa kuenea sio tu kwa Israeli bali pia kwa mataifa yote ya dunia. Lengo la pili, na inapaswa kuhubiriwa sio tu na mitume bali na watu wote watakaomwamini Yesu na kuwa wafuasi wake. Wale 70 wanaotumwa wanawakilisha wabatizwa wote, hususani walei, makatekista wakiwa na nafasi ya kwanza kama viongozi wetu. Sisi sote tumetumwa na Kristo Kueneza habari njema ya wokovu, kuandaa watu waweze kumpokea Kristo mioyoni mwao. Huu ni wajibu tunaoupata tunapopokea ubatizo na kipaimara. Hiki ndicho tunachomaanisha tunaposema kwamba kanisa ni la kimisionari kwa asili. Mungu anataka jumuiya zetu za Kristo kuwa ni jumuiya za kimisionari. Tunaweza kuwaonesha njia ya wokovu sio kwa hotuba na homilia ndefu, ila kwa kuishi imani yetu ndani ya Kristo kwa udhabiti. Na kwa kuwaongoza watu kwa Yesu, tunaweza kuwa na furaha ya kweli ambapo Wakristo wa kwanza waliipata, haijalishi bugudha walizozipata. Ili kufanikiwa katika ila kuwa mabalozi wa habari njema, Yesu anatupatia baadhi ya masharti akiwa na malengo ya kututaka tuwe na msimamo kama mabalozi wa habari njema. Msimwamkie mtu njiani. Rejea Mwinjili Luka sura ya 10 aya 4. Ndio kusema msisumbuliwe na kitu chochote katika kuenenda kwenu na msichelewe kumpeleka Kristo katika mioyo ya watu. Anatuonya tusiweke matumaini yetu katika watu au vitu. Msichukue mfuko wala fedha wala viatu. Luka 10:4. Hili ni kinyume na kile tunachokifanya mara nyingi. Ikumbukwe kwamba si fedha wala elimu wala mamlaka ya kibinadamu inayohitajika katika kuwaleta watu kwa Kristo. Kinachohitajika ni ushuhuda wa maisha ya Kristo unaosindikizwa na mahubiri. Kristo anatutaka sisi tuwe mabalozi wa amani na upendo. Katika kuenenda kwenu, hii iwe ni salamu yenu. Imani iwe ndani ya nyumba hii. Rejea Luka 10 aya ya 5. Mjumbe wa Kristo anapaswa kuwa mleta amani na mpatanishi wakati wote. Hatuwezi kuwa waleta amani au wapatanishi ikiwa amani ya Kristo haimo ndani yetu. Tuombe daima amani hiyo na upendo wa Kristo utawale katika mioyo yetu na katika jumuiya zetu. Bwana Yesu Kristo, watakatifu Timotheo na Tito walikuwa mabalozi wa habari njema. Tunaomba utupe moyo wa uwajibikaji zaidi ili kupitia kwetu watu wengi wakujue na kutumikia kiaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.